Mtazamaji wangu, niko kijiji cha Budekwa na hapa ni darasa la watoto kama unavyoliona.
Naitwa Elin.
Na hapa ni wapi?
Hapa ni Budekwa, Simiyu.
Wewe kabila lako kabila gani kwanza?
Mimi Mpare.
Wewe ni Mpare. Sasa unawezaje kuwahenda watoto wa Kisukuma na umesema kwamba hawawezi kuongea Kiswahili? Mnaelewanaje sasa?
Muda mwingi nakuta kuna mtu ambaye anaweza kututafsiria. Kama hayupo, inabidi niongee na wale wakubwa wakubwa, waambie mwambie wadogo zenu. Hivyo.
Na hii ni kwa mara ya kwanza unafika hapa Budekwa ama ulishawahi kufika hapa?
Kwa kweli ni mara yangu ya kwanza kufika Budekwa.
Umejifunza nini kupitia watoto hao?
Watoto ni malaika. Watoto anajifunza, yani mtoto unachomfunza ndicho kinachobaki kichwani. Sio kwamba niseme sio mtu mzima kwamba anaweza kujudge haraka. Anasikiliza, anajifunza, kesho yake ukimuuliza anakumbuka.
Je, leo tukasema Elin upewe kituo cha kazi hapa kijiji cha Budekwa na kazi yako kubwa ufundishe watoto, je, utaweza kukaa hapa?
Ni sio muongo.
Ndio.
Hapana.
Kwa nini?
Ni mbali, ni mbali. Huku ni mbali sana.
Asante kwa muda wako.